Maandamano ni sehemu ya hisia zilizoibuliwa na uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu kusajiliwa kwa mashirika kuhusu ushoga na usagaji.
Linda generation inayokuja.
Nayo kamati ya bunge kuhusiana na utamaduni na michezo inalenga kuzuia utekelezwaji wa uamuzi kupitia sheria kwa kutayarisha mswada. Mswada huo pia utajumuisha adhabu kwa watakaohusishwa na masuala hayo hapa nchini.
I can assure you that we are going to make what is practically possible to make sure that this kind of ruling does not see the light of day.
We emphasize our recognition of a union between Adam and Eve and not Adam and Steve.
Viongozi wa dini wakiwemo Sheikh Mohamed Khalifa na Sheikh Abu Qatada wamemtaka rais aingilie kati na kutoa kauli yake na ashinikize bunge kupitisha sheria ya kuzuia utekelezaji wa uamuzi wa mahakama.
Tunamwambia Rais William Ruto, yeye ni Mkristo anayekwenda kanisani saa yote pamoja na deputy wake pamoja na wake zao. Tafadhali, hili ni jambo la kuharibu maadili ya taifa la Kenya.
Twataka kuwaona wabunge wajitokeze kwenye bunge, wawe ni wenye kukemea jambo kama hili, na tunawapatia mwezi huu mmoja muwe ni wenye kuleta huu mswada kwenye bunge na iwe ni yenye kupingwa.
Nao viongozi wanawake katika kaunti ya Mombasa wakiongozwa na Farida Rashid na Zakia Mohamed wamehofia kuwa uamuzi huo huenda ukahatarisha hadhi ya ndoa, kwani utatoa nafasi kwa ndoa za jinsia moja kuanza kutambulika nchini.
Baada ya miaka 10 tutakuwa hatuna watoto wa kike wa kuolewa, tutakuwa hatuna watoto wa kiume wa kuoa. Hebu niambieni, rais akija, halo, itakuwaje? Mwalimu akishika choki, my children, you know, itakuwa ni life ya aina gani?
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Mombasa wametaka jamii ya Mahuntha isijumuishwe katika vita dhidi ya masuala ya ushoga na usagaji, kwani wao wamezaliwa na jinsia mbili na wanafaa kutambuliwa katiba na kupewa haki zao.
Intersex wale tunaombea serikali wapatie haki zao inavyotakikana, wanatambulika kidini, wanatambulika kininino, kisheria nyingi sana, na sheria zao nafikiri pia serikali imeanza kushughulikia.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.